Breaking news tulionayo, na hii hatimaye inaweza ikawa ni tanzia, kwa sababu sasa hivi kuna 50-50, asilimia 50 kwamba mechi ambayo ilikuwa inategemewa kuweza kuchezeka tarehe 26 sasa katika ratiba za CAF na ratiba pia ambazo zimeweza kutolewa na rais kutokea FIFA, Football International Federation Association, shirika la mpira miguu ambalo linahusika kabisa na worldwide market ya kimpira, ambaye ni Rais Infantino, baada ya kuweza kuzungumza katika zile ratiba ambazo zinaweza zikabadilika. Sasa kuna hatma mbaya na pengine huenda kukawa na taarifa inayoweza kuja muda wote na saa yote, kutokana pia na mabadiliko ya kiwanja, kwa sababu progress iliyopo ni kwamba klabu Yanga itafanya mechi pamoja na majira ambayo yalikuwa yameweza kutajwa ya saa 10, ila endapo kama kutatokea na dhoruba ambayo inaweza ikafanya mechi hii isiweze kuchezeka, basi unaambiwa taarifa kutokea CAF lakini pia na FIFA wao kama wao wameweza kuthibitisha kwamba mechi hizo basi itabidi ziweze kupigwa katika tarehe 29 baada ya ile first leg ya tarehe 26 ama tarehe 27 inayotegemewa katika uwanja wa B Mkapa, Benjamin Mkapa, ambapo klabu Yanga itakuwa iko nyumbani kuweza kumenyana na klabu ya Al Hilal, huku mwamba kutokea Algeria MS Alger akiwa na yeye anaumana siku nyingine na klabu ya TP Mazembe ya DRC. Sasa nafikiri ni wakati na ni wasaa mzuri sana kwa ewe mshabiki na ewe mdau wa soka kuweza kuhakikisha kabisa kwamba una drop zile comment zako kuhusu mechi muhimu ya ufunguzi kwa Tanzania, ambapo kila mmoja amekuwa akiziombea timu mbili kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga kwenye kombe la shirikisho na kwenye kombe la klabu bingwa. Most thing to do ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment in order to be the first one to get our update. Hii ni Hatuboi Media.